Malamulo ake zitakutheka.
Inawezekana, lakini kwa swala la ibada ya siku ya Sabato,
Komano pa nkhani ya kupembedza kwa tsiku la Sabata,
Mungu aliyoiweka ile siku ya Sabato ile,
Mulungu amene anayika tsiku la Sabata ili, limenelo silingasinthidwe iyayi.
hiyo haiwezi ikabadilika. Inaitwa ni Sabato ya Bwana Mungu.
Limenelo likutchedwa Sabata la Mulungu.
Na ili tupokee baraka za siku ya Sabato,
Kuti tilandire madalitso a tsiku la Sabata,
inapaswa tujifunze namna ya kuishika Sabato.
zikufunika tiphunzire monga tingasunge Sabata.
Maana msomaji amesema akaibariki na kuitakasa siku ya Sabato.
Owerenga anawerenga kuti anayidalitsa komanso anayisunga komanso kuidalitsa Sabata.
Sasa ili tupokee mibaraka ya siku ya Sabato,
Kuti tilandire madalitso a tsiku la Sabata,
tunapaswa tujua namna gani tutunze Sabato ili tupokee mibaraka ya Sabato.
tikufunika tidziwe ndi monga tingasunge Sabata kuti tilandire madalitso.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri imeeleweka vizuri, eh?
Ndikudziwa kuti talowesa bwinobwino.
Acha tukaribishe wageni wetu ambao tuko nao kwenye darasa.
Ndilandirenso alendo athu amene tinawo pa kalasi.
Wageni wetu, mjisikie huru mahali mlipo,
Alendo athu, muzimve omasuka pamalo pamene mulili.
na tunawakaribisha katika Sabato ya leo.
Komanso tikuwalandira pa Sabata ya lero.
Na namna gani sasa tuitunze Sabato ili tupokee mibaraka ya siku ya saba?
Tingasunge bwanji Sabata kuti tilandire madalitso a tsiku la Sabata?
Hapo ndo kuna swali.
Pamenepo nde funso lilipo.
Tayari msomaji ametusomea
Wowerenga anatiwerengera kale
ya kwamba Bwana akazifanya mbingu na nchi muda wa siku 6.
kuti Mulungu analenga kumwamba ndi pansi pa masiku 6.
Kuanza siku ya kwanza mpaka siku ya sita Mungu akamaliza.
Kuyambira tsiku loyamba mpaka tsiku la 6 Mulungu anamaliza.
Na siku ya saba Biblia inasema Bwana aliacha, hakufanya kazi yoyote, akapumzika.
Tsiku lachisanu ndi chiwiri Mulungu, Baibulo likutiuza kuti Mulungu anasiya zonse, anamaliza zonse, kenako anapumula.
Na katika amri 10 za Mungu,
Komanso pa 10 commandments ya Mulungu,
amri ya Sabato ni amri ya 4. Amri ya Sabato ni amri ya 4.
Commandment ya Sabata ndi commandment ya number 4.
Ya lamulo la Sabata ndi number 4.
Yes. Yes, lamulo la Sabata ndi lamulo number 4. Zikomo kwambiri atsogoleri.
Amen.
Amen.
Ya. Sasa katika kuitunza Sabato ili tupokee mibaraka ya siku ya Sabato.
Nanga kuti tisunge Sabata, tisunge lamulo la number 4 kuti tisunge Sabata,
Haleluya kanisa. Ya sisi tunafuata nyayo za Kristo.
ifeyo tikusata mapazi a Mulungu, a Yesu.
Mapazi. Ya kwa hiyo kama tunafuata nyayo za Kristo Yesu,
Monga tikusata mapazi a Yesu Kristo,
tutasoma tu fungo moja tu
tiwerenga vesi limodzi chifukwa cha nthawi, chifukwa kunena kuti muphunzire kwa ineyo.
juu ya muda. Tufungue sasa Biblia zetu Luka 4:16.
Titsegule mabaibulo athu Luka 4 verse 16.
Usisahau swali liko pale pale.
Musaiwale funso lili pamene paja.
Tutaitunzaje Sabato ili tupokee mibaraka ya siku ya Sabato?
Tisunga bwanji Sabata kuti tilandire madalitso a tsiku la Sabata?
Baada ya hapa, ya hili fungo,
Tikamaliza kuwerenga vesi ili,
sasa tujiandae huko kujibu.
tikonzekere kuja kuti tiyankha bwanji funso lili.
Kama umefika unaweza mkatusomea Luka 4:16.
Luka 4:16 nasema,
Luka 4 verse 16.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ndio. Mungu akubariki. Asante sana, Mungu akubariki.
Mulungu akudalitse.
Ya kwamba Yesu alienda Nazareti ndipo alipolelewa pale.
Kuti Yesu anapita ku Nazareti ndi kumene anakhulira paja.
Injili inatuambia na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Baibulo likutiuza kuti tsiku la Sabata Yesu analowa mukachisi tsiku la Sabata.
Kwa hiyo na sisi kama tunatunza Sabato,
Komano na ifenso ngati tikusunga Sabata,
au kama mwanadamu amepewa amri ya Sabato aitunze,
olo munthu akapezedwa lamulo la Sabata kuti ayisunge,
yeyote anayefuata nyayo za Kristo,
aliyense amene akuyisata mapazi ya Yesu Khristu,
yeyote ambaye anajiita kwamba ni Mkristo,
amene aliyense amene akuzitchula kuti iyeyo ndi Mkhristu,
anapaswa atunze Sabato kama Yesu alivyoitunza.
akufunika asunge Sabata monga Yesu anasunga Sabata.
Sasa Mungu akaibariki na kuitakasa siku ya Sabato.
Mulungu anadalitsa tsiku la Sabata.
Sasa tutaitunzaje Sabato ili tupokee mibaraka ya siku ya Sabato?
Nanga tisunga bwanji Sabata kuti tisunge malamulo a Mulungu?
Aya darasa.
Hapa sasa tumechangana madarasa yote, kanisa nzima tuko hapa.
Tasonkhanizana makalasi yonse kuti ndi charity, tonsefe tili pamodzi, ndekuti tiyankhe mofulumira komanso.
Sijasema ya kwamba ni darasa la ubatizo tu ndio litajibu.
Sininanene kuti ndi kalasi ya ubatizo okha ndi ya Bible imene izayankha mafunso awawa.
Na kwenye lesoni pia.
Makalasi iso ya kotale ifenso titakutani kuyankha mafunso.
Na wa darasa la ubatizo pia tutajibu.
Ndi kalasi iso ya Bible tiyankha mafunso awo.
Tutachangia pia.
Komanso tionjezera.
Na tutauliza maswali.
Komanso tifunsa mafunso.
Asante kwa ndio mzee, naona pale. Tutaitunzaje Sabato ili tupate mibaraka ya siku ya Sabato?
Atsogoleri, tisunga bwanji sabata kuti tilandire madalitso a tsiku la sabata?
Swali linasema tutaitunzaje Sabato ili tupate mibaraka ya Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Funso likuti tisunga bwanji sabata kuti tilandire malamulo madalitso a tsiku la sabata?
Na tunaanza kujibu
Karibu mzee. Ndio. Labda ungesimama mzee, kule nyuma kuna wengine ambao hawasikii vizuri.
na wengine wanaweza kuendelea.
Ndio.
Tunaweza kuitunza Sabato kupitia mipangilio ambayo yeye mwenyewe alituagiza.
Tita kuisunga sabata kupyolera mu malamulo amene Mulungu anatipasa.
Alituambia kama tufanye kazi siku 6, lakini siku ya saba tupumzike.
Anatiuza kuti tipange zathu zonse pa masiku 6, komano siku la tisanu ndi chiwiri tita kupumula.
Na hii kazi ambayo alituruhusu ni kazi yetu ya mikono binafsi,
Ntchito imene Mulungu anatiuza kuti tiyipange pa masiku 6 ndi ntchito yathu.
kwenda kwa ofisi, shambani, kushope, kazi yetu ya mikono.
Kupanga zokuzana ndi ifeso, kupanga zokuzana ndi ifeyo.
Na inabidi pia tutambue kwamba kunakuwa huduma ya Mwenyezi Mungu, kazi
Komano tidziwe kuti pali zochita za Mulungu
ambao Mwenyezi Mungu anaturuhusu tuitende.
zimene Mulungu akutiuza kuti tipange zimenezo.
Ile tunaendelesha kuitenda ni kila siku mpaka siku ya Sabato,
Zimenezo tikupitirira kuzipanga siku lililonse komanso siku la Sabato, siku la Sabata.
kama vile kusaidia wanyonge hawajiwezi, kwenda kutazama mayatima.
Kuthandiza amene sakutha kupanga kalikonse komanso kupita ku manyumba a
Unaweza kwenda hata ku prison, unaweza kwenda hata safari mrefu ili kutazama watu hawajiwezi.
ana masiye, kuyenda konse kumene anthu sakutha kupanga kalikonse.
Hii ni huduma ya Mwenyezi Mungu, haikatazwi hata siku ya Sabato utende.
Imeneyi ndi ntchito ya Mulungu imene siku sakuyikanisa olo siku la Sabata.
Lakini kazi ambayo tukataza tusiitende siku ya Sabato ni ile ya kazi ya mikono yetu binafsi.
Ntchito imene Mulungu anatiuza kuti tisayipange siku la Sabata ni imene tikuyipanga, imene ndiyokuzana ndi moyo wathu kapena zathu zochitachita.
Tunapoendesha utaratibu huu ndio tutapata mibaraka ya Mwenyezi Mungu.
Pamene tipereka zinthu izizi ndi pamene tipeza madalitso a Mulungu.
Mungu akubariki mzee.
Mulungu akudalitseni.
Kuna mkono mwingine? Nimebaki na dakika 10.